Karibu sana kwa histoire yetu ya leo. Notre histoire d'aujourd'hui itakuwa un peu sensible kwa watoto juu tutaongelea kitu yenye hatukuzoea kuongeleshewa, surtout nous quand on était des enfants. Bon, ningali mtoto mais quand même tuongelee bale ba petit benye ndio banaanza komala. Tutaongelea ba fille sa banaanza ingia mu âge ya puberté. Munayoa kuko mavitu mwa hivi yenye kama batu abaongelee saksi. Pour nous bazazi ilikuwa kuongelea masujet ya sexe ilikuwa mavitu ya tabou nini, unakia kutana kwa watu wengine walikuwa ingia maerreur juu ya kutokuyua. Alors kulikuwa ka petite fille ka 14 ans. Una ile maage ya ma 14 ans ni maage yenye mtoto alishaanza ona ana experimente mwili yake, vitu fulani vinaanza kuya, anaanza fanya sijui nini, kwa vitu vinaanza kuya kumwezi. Unaona vile vyote vinaanza kuwa vinampatia ma sensation mwa hivi, unaanza kuwa unampatia mavitu mwa hivi, anakuwa anaona anaangalia ka garçon, anasikia banamwambia hivi, anafurahi, bile vyote binakuwa biko natake mtu mwele age. Alors kama hakuna orientation, unakutanaka kuko bengine banda fanya kitu yenye par manque de connaissance inampoteza. Alors tusaidiane, kama ni mzazi, kama ni grand frère, grande sœur au cousin, cousine, mwanaona huyu mloko anaweza kuwa anapitia mkitu yenye peut-être mie Mungu alinisaidiaka nikapita, acha nimsaidie mconseil. Tusikia sa histoire ya petite sœur. Alors, huyu petite fille alikuwa yangali ku masomo à l'âge de 14 ans, imaginez-vous. Alors siku moja banamtuma, sasa banamtuma alikuwa kana karafiki yake ka garçon. Banaenda kale karafiki yake garçon akaanza kusindikiza. Kanenda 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 kanamsindikiza. Kwa balikuwa anapitia kulikuwa kaka fasi moja hivi kuna kwa saksi ka pori pori. Mais sasa wanafika pale akamsimamisha, bakaanza ongea kwanza, akamwambia lakini kwa kitu moja hivi yenye niliona napenda nikuonesha. Sasa ni kitu gani la sasa tuingie tu hapa mwa hii imani ndakuonesha. Ah, fille alikuwa kwa yule madute mais unaiko mwale maji ya kupenda kuexperimenter, akasema ah, twende twende. Banaingia pale, ule garçon akatosha nguo, akatosha na ule fille nguo, mais selon le garçon yaka akachezea chezea nje. Unaona kwa kuwa basha comprendre. Yeye akasema tu alichezea nje, hakuingia ndani, hakuingia munyumba, alichezea tu akabakilia ku veranda, unaona? Hakuingia ndani nini. Mais ule petite fille akasikia buma liquide mwa hivi akasema ah, ni nini mbona mnasikia sasa kisi kitu moja yenye iko MP liquide? Akamwambia ah, ile haina problème, ile haina shida, si tulikuwa tu tunachezea chezea hapa nje, haina problème, hatukuingia munyumba. Bakatoka pale wakajitengeneza tengeneza, ale wakaendelea, ule fille akaenda akatola alikuwa na mtuma, bakarudia. Masiku zinaendelea, une semaine, 2 semaines, 3 semaines, pale tukiendea ma 4 semaines, ule fille anaanza jiuliza, najua nini nikirudia mnyumba siku napenda tena nisikia harufu ya petroli. Na kwa sasa ya kurudia kunyumba kwa vitu mwevi akisikia biko napiga, anasikia tu iko na chamusha roho, inapanisha vitu mwevi kuroho. Ah, ule fille hajisikie tena bien. Akasema ça c'est quoi? Kidogo kidogo kwa masomo. Mtoto anaanza picha tele 3 heures za kwanza za masomo za makuru, iko tu natapika, iko naenda nje, anatapika anarudia ndani anatapika. Onja ça c'est quoi? Kunyumba mzazi akaanza constater, sa mama anaanza constater attitude moi hivi na façon yenye fille iko, fille haiko bien. Il y a certainement quelque chose. Ah, ça lona ni vile. Akasema non, alors acha tuangalie gisi ya kubeba ku hopital tupime. Akamwambia unaweza uko na problem. Oh, no, inaweza kuwa malaria ndio inanisumbua hivi mama nini na nini. Ah, okay. Akambeba. Kumubeba ku hospitali, akaanza mupima. Kumupima sawa na banaambia daktari yote siko nasikia, anaambia no, mtoto wangu kwa malaria inanisumbua, inamsumbua nini na nini. Daktari akasema haina problem. Mais daktari kumuona akasema mlalishe hapa juu tufe kipimo. Sasa walalisha mtoto kuona, mtoto akaangalia, huyu mtoto anafanya iko na mimba. Lakini akasema nisifanye yenye niambie tu mama za nini niko charlatan, siheshimie kitu. Akasema acha tufanye matesto text inafuatana. Akaenda akakamata test, akakuya kupima vitu yote na parmi ile vipimo akapima na mimba. Ndio kaambia mama, mtoto yako uko na mimba. À l'âge de 14 ans, ule mama alisikia anaishiwa na nguvu. Anajiuliza ça c'est quoi? Comment ça pu arriver? Anakia anaita mtoto, anamwikalisha, anamwambia mama, unaka moko na mimba? Mtoto anasema mie mimba? Pia uko na mimba na uniambie babake na mtoto ni nani?
Mtoto alipima waza, aliwaza, aliwaza, akashangala. Mi mtoto mwenye siayua hata kitu. Hivi ya mamimba vinatoka wapi? Na siafaa kitu inaonesha mimba neziingia. Hakuna taka garçon kasha kuchezea nini, akasema no, tunafaa tu mablague na fulani, lakini anachezea chezea tu nje, haingi yake ndani. Ah! Twende unaonyesha kwa bole garçon, banaenda kwa bole garçon. Kufika kwa bole garçon, banaambia bazazi, mzazi wa mama anaambia mzazi wa ule garçon, anambia mtoto wako alibebesha mtoto wangu mimba na gisi unabaona hapa, huyu mtoto sasa iko na mimba. Ah! Ule garçon alisikia ile histoire, alikatala, alilala kumurako, akasema mie hivi sibiyue parce que mie hakuna siku nishaingia ndani munyumba, siingiaka tena nikie nicheze cheze huku kuma television nini, Baba kile kangu pale ku veranda nini tunacheza cheza tu. Kama anasema iko na mimba, maka na yako mwingine mwenye alimpatia mimi hapana. Histoire ikaende karudi kile karudi, mais à l'entretemps mama akasema no, hii ni kitu kwanza il faut turudie kunyumba tuangalie kisa kufuatilia. Bakafatilia, bakafatilia, mtoto akakuwa anaanza kuma ile masoin prénatal nini nini. Un jour sa mimba inaanza zogea, njo bale banganga bakaanza pima kisa banakuwa biko napima sijue ma centimètre, baangalie niveau ya nini, banaingizaka sijue nini juu ya kupima ba mama na bafie banezi yua. Alors kunakuwa gisi banangaliaka niveau ya virginité ya mwanamke. Mais sasa biko napima, banangalia gisi banapimaka na ile kitu inakuwa pale juu ya kuonyesha ke mtu ko vierge ingali na iko intact. Njo bakaita kwa mama, wakamwambia mama, unaona kama bio mtoto anaweza kuwa alikuwa anakuambia ita yote inaweza kuwa ni kweli. Akasema jua nini mnasema vile? Ase juu gisi shi tunapimaka na kuangalia hapa watu wote wote wangali mzuri nini, tunaangalia hapa tunakutana ke exactement ta fille est encore vierge. Alors qu'est-ce qui est arrivé? Njo balikia fa utafiti, balikia fa utafiti, balikia kutana kumbi ile kuchezea chezea nje, ule alikuwa anasema walikuwa chezea nje awaingie ndani, ça ne suffit pas. Il suffit seulement ile maliquide kidogo le fille alisikia iingie, et comme elle était encore vierge, il pénètre tout kidogo, elle est prête à concevoir à tout moment. Na njo kitu ilimufikia mpaka akaconcevoir. Alors ça, ce sont des choses yenye ça zingine tunaweza ona ni tabou, mais s'il suffisait seulement un adulte à conseiller mtoto, amwambie hii na hii na hii njo conséquence yayo hii na hii na hii, haupashe faa hivi na hivi na hivi mpaka hii temps par exemple, au hii na hii na hii kazi yao ni hii na inafanyaka hivi. Kama bya mingi binakwaka éviter, ba mingi bashengia ma problème juu habana ule wa kuba guider, ule wa kubasaidia kumashauri, ule wa kubaorienter, kubambia hii inakuwaka hivi, inapitikana hivi, tu ne dois pas faire ceci, tu dois faire ceci, na hii hivi ndio inapaswa kuwa. Kama vya mingi vinapitaka. Alors tuangalie kisa kuikala en famille ya kuwa nasaidiana juu shie kama baloko tunahitaji wakubwa, bakubwa wanahitaji baloko, baloko nao wanabahitaji juu ya kuangalia koma tena nasaidiana juu bitu vyenye mbele auparavant vilikuonekana sa tabou, bilingizana mbatu maerere. Shie c'est notre temps de corriger, ya kusaidiana juu twende na tosha bule bwingenge ingia sababu maerere wa maaccident biishe na tuendelee mzuri. Histoire yetu alionaishia pale. Tukutana na la prochaine, tuaime, tulike, tujiabonner. Peace.